Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz ameweza bwana hapa kuandika ameweza hapa kuandika ujumbe mzito kweli kweli kuhusiana na kifo cha mwanadada Dida. Esma kiukweli ameogopa kwanza, lakini pia anasema jamani, tuishini kwa kujua kwamba hapa duniani sisi tunapita tu, ambapo ameweza kuandika jumbe mbili nzito. Wa kwanza anasema, ndugu zangu, kama ulinikosea sina kinyongo na wewe. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu tunamkosea mangapi na riziki anatupa. Mimi ni nani? Anasema kwamba yeye ni nani bwana? Kama Mungu wanamkosea tunamkosea mangapi, lakini kwa nini riziki anatupa? So Esma yeye ni nani? Anasema marafiki zangu, majirani zangu, mnaoniona kwenye mitandao, kama kuna kitu nimewahi kukukwaza au hata umekiona ukakereka, naomba tusameheane. Duniani, dunia hii si yetu hii, tunapita tu, hamna atakayebaki, kila mtu ana siku yake. Dida amejua kunifunza mimi, naongea naye tunacheka naye jana tu kalala, kwamba naongea naye tunacheka naye jana kalala kabrini. Anasema sio katika nyumba yake anayoipenda Dida. Umeniuma sana ndugu zangu, tupendane walai. Dida dada yangu, umenifunza katika haya maisha tusijivunie uhai tusokuwa nao muda wowote, tuliokuwa nao muda wowote na saa yoyote, umauti upo karibu yetu. Cha muhimu ni tupendane, tusiishi kwa chuki, tusiwe na visasi endelevu, tusiwe na visasi endelevu jamani. Tusijione mimi ni zaidi ya mwenzangu, cheka na kila mtu, mheshimu mkubwa na mdogo. Kikubwa zaidi turudi kwa Mola wetu, sala muhimu, tuombe toba jamani. Duniani tunapita tu jamani, dunia sio yetu sisi, ni ya wapitaji, kwamba sisi ni wapitaji, wapita njia tu. Mimi leo ardhi naiogopa hata kuikanyaga. Huyo ni mwanadada Esma Platnumz, guswa kweli kweli na msiba. Yakasema pia kwamba akaombe msamaha wifi zake kwanza wote, tena kwa kugonga kila nyumba. Yakasema pia kwamba aise, una unafiki wewe. Anasema kwamba aise asilete unafiki hapa. Yakasema pia kwamba kitu kinachoniogopesha sana ni lile shimo unatiwa ndani alafu unafukiwa, na pia ule usiku wako wa mwanzo ukiwa mgeni kwenye lile shimo. Kwa kweli mimi nikikumbuka hayo na nyong'onyea mwenzenu. Kwa sababu kwamba wewe huko kama mimi, kuna muda huwa natamani niseme siku nikideidi nichomwe, maana inatisha sana jamani. Kwa sababu kwamba mie nalia sana ise nikiwaza siku moja na mimi nitafukiwa nalia mimi. Da, Mungu anipe tu. Anasema kwamba umri mrefu nilee wanangu. Kwa sababu kwamba unasikia kibaridi, kijasho chembamba, yani waweza tetemeka. Kwa sababu kwamba ni kweli asemayo, ila baada ya wiki moja tu atasahau yote hayo na ataanza kuruka insta viuno na bwana yake. Kwa sababu kwamba tuna akili kama za kuku, tunasahau sekunde moja tu. Kwa sababu kwamba umeona na la kuanza tu aanze kumnyoa bwana wake zile rasta. Pili, ajihifadhi. Tatu, aache kucheza mitandaoni. Nne, aache umalaya. Tano, aswali. Na haya sio yeye, hata mimi na wewe unaisoma komenti hii. Kwa sababu kwamba binadamu shikamoo, Mungu alitupa mioyo ya maumivu linapotokea jambo, na pia alitupa usahaulifu. Kwa hiyo tusihukumiane. Au akaja akasema pia kwamba Mungu asingeweza sahau, kwamba Mungu asingeweza sahau kwa maumivu, asingeweza sahau kwa maumivu Tusingeweza hata kufanya kazi tena. Anasema hivyo sahau ina maana kubwa sana, kikubwa ni kuomba dua. So huyu hapa anasema kwamba kama Mungu asingeweka kitu kusahau kwenye akili zetu, nadhani tusingeweza hata kufanya kazi. Kwa sababu kwamba umesema vyema sana, uwezo mkubwa wa kufikiri. Kwa sababu kwamba kukatika mauno na alivyoandika kuna husiana nini jamani? Umaskini kwamba umaskini ulionao ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba huyo aache uongo. Kwa nini yeye na mama yake hawampendi Zuchu, aolewe na Mondi? Anasema kwamba wampende kwanza Zuchu, hayo yote atafuata. Kwa sababu kwamba eti bado anatafuta yule hapendi mali, tusubiri tu mali. Kwa sababu kwamba sio Zuchu tu, wamsamee pia na Hamisa. Kwa sababu kwamba sio Zuchu tu bali na Hamisa. Kwa sababu kwamba sawa Esma maneno mazuri, anasema basi mumpende pia mtoto wa Hamisa. Kwa sababu kwamba na nyie ndo mnaanza mtoto anagwe, imetosha, mpumzisheni mtoto anagwe. Anagwe manake nini huyu? Yakasa pia kwamba binadamu tulivyoumbwa kusahau, miezi mitatu tu baadaye basi mnarudia kuanza kufanya ujinga ule ule. Kwa sababu kwamba mingi mbona hiyo dada? Kwa sababu kwamba ikiisha 40 tu tunasahau. Kwa sababu kwamba miezi mitatu ni mingi sana kusahau. Kwa sababu kwamba kwa jinsi alivyo nikosea huyu Esma, wala asijisumbue, simsamei. Kwa sababu kwamba ukisamehe na wewe utasamehewa. Kwa sababu kwamba sema nini? Tumeumbiwa kusahau. Kwa sababu kwamba siku Tanzania, kwamba siku hizi kama hujawahi kufiwa na wazazi, watoto, kaka zako, dada zako, huwezi ona maumivu ya msiba. Lakini sisi tuliofiwa na wazazi tunajua kumbe duniani sio kwetu. Kwa sababu kwamba kabisa na tunaamini kabisa dakika yoyote tunaweza kuwepo na tusiwepo.
To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running